Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa TV. Mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Odero Charles Odero alikuwa ni mmoja ya wagombea wa wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amezungumza na waandishi wa habari siku ya hapo jana Aprili 20, ambapo amefunguka mambo mengi kuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Hatua ya Lissu kuonesha utayari wa kushiriki mazungumzo ya kitaifa imeibua matumaini mapya ya maridhiano, akitazamwa kama fursa ya kuimarisha mshikamano wa kitaifa na msingi wa demokrasia. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya hapo jana tarehe 20 mwaka 2026, mwanachama na aliyekuwa mgombea wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Odero Charles Odero ametoa wito maalum kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kukubali ombi la Lissu, akisisitiza kuwa hatua hiyo itafungua ukurasa mpya wa mazungumzo na kurejesha imani ya kisiasa miongoni mwa wadau. Ameeleza kuwa kukubaliwa kwa ombi hilo, ikiwa ni pamoja na kushughulikia changamoto za kisheria zinazomkabili Lissu, kutasaidia kuweka mazingira bora ya mazungumzo yenye tija yatakayolenga kumaliza tofauti za kisiasa kwa njia ya amani na ustaarabu. Hata hivyo, Odero amesisitiza kuwa mafanikio ya mchakato huo yanategemea dhamira ya kweli ya pande zote mbili, ikiwataka viongozi na wadau wa kisiasa kuacha misimamo mikali na badala yake kuweka mbele maslahi mapana ya taifa. Una maoni gani kama Mwanakeo TV? Ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, mtazamo wa Odero. Lakini katika eneo la maoni hapa naona maoni ya wadau kadhaa. Wa kwanza anaitwa Charles Fundi Chadema anasema ombi la hovyo, lakini Poison anasema wewe mtu mweusi acha ujinga. Lakini The Iron Man anasema Odero umeokotwa wapi kaka? Lakini Mkibosho anasema maslahi mapana taifa yalitakiwa kutazamwa kabla ya uchaguzi wa Oktoba 29, lakini walikaza fuvu. Lakini Odeves anasema siku Lissu akisimama kizimbani na majaji kumuuliza baada ya utambulisho wa mawakili wa serikali utasikia. Lakini Mkada anasema kwenu ametukana kidogo tuweze kusoma, lakini Step Kalulu anasema maslahi mapana ni yapi? Naona anatumiwa vibaya. Lakini Bongo Zozo anasema anatakiwa afutwe mara moja wanachama huyu. Lakini Zuba anasema hivi Lissu aliomba lini kuzungumza na Samia? Lakini mwingine anaitwa Okondo anasema hii ametukana kidogo tuweze kusoma, lakini I never told anasema huyu naye ashakuwa mjinga. Lakini ulimwengu anasema wengi wanatukana hapa na ona sitasoma maoni yao, wengi wanatukana sana. Jina langu Dio TV, tafadhali subscribe na turn on notification.